Mzee.
Sasa nakwambia leo ndio watu wanahesabiwa.
Sasa kuhesabiwa na mahindi yangu yako shambani, sina ya kupanda korokoro nikasiake.
Eh.
Sasa nitasiaka na nini?
Sasa ukisiaga mahindi ndio itahesabiwa ama ni wewe na
Sasa si lazima uhesabu kuanzia watoto, makasini, famili nzima.
Unakumbuka vizuri nikikwambia huyu msichana yangu mko na yeye hawezi hesabiwa kwangu.
Sio msichana sasa wajua anakulanga mpaka amechaza so, nimejaribu chumvi, extosa inafutwa kwa sababu anakulanga.
Kwa hiyo wahiana atia. Nakwambia mtoto hawezi hesabiwa kiwa kwangu, lazima akuje kwa.
Acha Kuhiana sasa mimi, we mzee wewe naona sasa tunachezeana. Utachukua msichana wako, mimi niende kwa mamangu, kila mtu ahesabiwe kwa familia yake.
Oh, nimekuona pale unataka.
Si ni huyo Eriki au sasa?
Si, sasa si lazima akihesabiwa kwako, lazima iwe saa ile kitu yangu umenipatia ndio ikuwe ni mali yako. Kwani atahesabiwa kwako kama hujanipatia mali?
Oh, sasa nikupatie mali.
Yes, ndio.
Si kila siku nakununulianga nani otona tuki KTF tukikutana.
Donut. Sasa uliambiwa vizuri, huyu ni msichana wa Kikuyu. Msichana wa Kikuyu kama ungekuwa na akili.
Kabisa. Kabisa.
Eh?
Nimesiacha nyumbani.
Na ni nini?
Akili nimesiacha nyumbani kidogo. Nimekuja kwa sherehe.
Na nilikuwa nasema tu msichana yangu alienda na mtu pumbavu.
Kabisa kabisa, hapo hujakosea.
Hii ni kutupa.
Pumbavu chini mtu ambaye amechangamuka kitanda no. Sasa kabisa.
Eh.
Eh.
Kwa hivyo sasa atahesabiwa kwangu.
Eh, hesabia kwako tu mzee.
Eh.
Kabisa.
Na wewe ujue akihesabiwa kwangu, eh? Ni wa
Ni wako sasa.
Eh.
Hai wewe sasa ni pariti vile nakonga mzee, sintateseka tu.
Eh. Kama kuna baridi, si ule ufuru ufanye unipatie kitu, nikupatie mtu, uhesabiwe kwako.
Ah, hiyo kitu mzee ni yake. Sema wewe nikupatie pesa.
Eh.
Ukisema kitu, hiyo kitu ni ya kitu ni yake. Wewe ni pesa nikupatie.
Wewe nikuone kwangu tena.
Ah, ni sawa mzee. Ah, kabisa ni sawa.
Nikuone kwangu tena.
Ah, ni sina wasiwasi. Sawa.
Eh, utaniona wewe.
Sawa mzee. Na wewe pia wewe.